Niwezeshe, nishike mkono nisimame. Mama.
Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tunaongoza bwana. Jamani, wanawake oye! Karibuni sana kwenye programu yetu ya 50-50 ya maendeleo na usawa wa kijinsia ambayo inaandaliwa na taasisi yetu ya haki za wanawake na Wanawake Live. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman, niko na Aaron mwandaji mwenzangu wa hii program. Vijana kabisa ambao tumejizatiti, tumejitoa katika taifa letu. Kama ambavyo tuliambiwa, ujiulize unaifanyia nini nchi yako. Usiseme nchi yangu inanifanyia nini. Kwa hiyo sisi kama unavyoona, kama unafuatilia hii program, ni programu inayojenga, inaelimisha, inahamasisha wote kuelekea kwenye maendeleo, wasibaki nyuma. Akina nani? Wanawake ambao kwa muda mrefu ndio wamebaki nyuma. Kwa hiyo kazi inaendelea. Tunaye Madam President hapa, Dr. Samia Suluhu Hassan, anaendelea kukiwasha. Karibu.
Vijana ndiyo nguzo ya taifa lolote. Huko zamani tukisema vijana ni taifa la kesho, lakini sasa hivi vijana ni taifa la leo leo. Wana mchango mkubwa kwenye taifa, kwenye maendeleo na mageuzi ya kijamii, lakini pia ya kiuchumi ndani ya taifa letu. Pamoja na kwanza kwamba hapa mnasema tuongezwe hiki, tufanyiwe hiki, tufanyiwe kile, tufanyiwe hiki, lakini kuna maarifa yametoka hapo pia ambayo yametuamsha sisi wa serikali jinsi ya kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba vijana ni taifa la leo leo, wala sio la kesho. Lakini katika kuthibitisha hilo pia, mkiangalia katika teuzi za serikali, mawaziri, makatibu wakuu, wakuu wa wilaya ni vijana. Ni vijana ambao ndio wanajenga taifa leo. Kwa hiyo vijana sasa hivi sio taifa la kesho, bali ni la leo.
Wow. Leo tuko na vijana. Leo ni vijana.
Nilikuwa nasubiri wimbo utaisha lini? Maana tangu nakuwa nazaliwa nasikia taifa la kesho, taifa la kesho.
Sasa
Wanakuwa vibabu wanazeeka.
na pengine hiyo ndio imewalemaza vijana wengi. Wana.
Imewaua, imewakatisha wengi tamaa. Kila siku nasikia taifa la kesho, taifa la kesho.
Okay.
Kesho ni lini?
Kesho haijawahi kufika.
Unajua kesho.
Kesho haipo, haijawahi kufika.
Taifa la kesho, taifa la kesho. Unaona, so.
Wewe kesho umewahi kuiona?
Kwa hiyo tena narudi tena kwa kusema ni maneno ambayo mazito makubwa ambayo mheshimiwa ameyazungumza kwamba vijana ni taifa la leo, sio la kesho. Ni maneno ambayo ukiyasikia unaona kabisa direction au seme vision ya rais ya jinsi anavyoiangalia nchi.
Vision.
Lakini tunaenda pia kiuhalisia, tumefanya sensa sio muda mrefu. 60% ni vijana Tanzania.
Wengi sana. Hiyo ni nguvu kazi kubwa.
Sasa kwa kiongozi yeyote ambaye anajielewa, anajitambua, lazima ajifikirie kwamba kama 60% ni vijana, maanake hii ni nguvu kazi kubwa.
Ukisema ni vijana.
Umeona nchi zote zinazoendelea wanatumia sana hii rasilimali watu kwa vijana. Nchi kama China na nchi zingine huko wanaoendelea, Marekani, Uingereza, wanatumia. Sasa 60% vijana tunawafanyia nini? Sasa tu ule wimbo kuisha, mimi ni kitu nimekipenda, sio tena taifa la kesho na leo. Lakini pia kwa uthibitisho unaosema kwamba kuna teuzi nyingi ambazo serikali imezifanya, imewapa vijana. Sasa nafikiri swali ni kuwauliza vijana wengine, je, wanafahamu kwamba wao ni taifa la leo sio la kesho? Na kama ni taifa la leo, wanafanya nini taifa lao? Wanafanya nini? Kwa sababu unapojiendeleza wewe, maanake unaliendeleza taifa. Kila ubunifu, kila uwezo, kila kazi unayoifanya itamnufaisha mtu mwingine. Na kama ni vijana, sisi ndo tuna nguvu, sisi ndo tuna uwezo wa kufikiria, kubuni, kupambana. Umeona? Kwa hiyo sasa sisi tusipofanya hivyo vitu, nani atakuja kufanya? Taifa litalegea, taifa litadhoofu. Kwa hiyo vijana sasa hivi inabidi Tuamke.
Jamani, wanawake oye! Wanawake tunalea taifa bwana. Wanawake tunakuza uchumi, mpo? Jamani, wanawake tuna